Mungu anaulizwa, mbona mkuuliza kwa nini alizaliwa? Hakuna aliyewahi kuuliza. Leo kwa nini anapokufa mtu anauliza kwa nini amekufa? Kwa hiyo Mungu alimleta kwa nia yake na wakati wake. Ndio maana hakuzaliwa muda mwingine, amezaliwa mwaka 1965. Angeweza kuzaliwa nyuma, hao angeweza kuzaliwa baadaye. Mungu alipenda azaliwe muda huo, na kumwita kwake amependa amuite tarehe 21 mwezi wa 4, amchukue tarehe hiyo bila mazungumzo na mtu yoyote, bila kushauriana na mtu yoyote. Amependa amlete muda huo na amchukue muda huo. Hatuna sababu ya kuuliza kwa nini. Hatuna sababu, tutapoteza muda na kujisumbua tu na hatutapata jibu. Sasa anayeniuliza swali hilo ataingia kwenye ushirikina, ataenda kwa waganga, kwa abua, watamdanganya kwa sababu na wenyewe hawana jibu, si ndio? Na wenyewe hawana jibu. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kuuliza swali hilo. Sisi tunamwambia tu Mungu asante, basi. Sisi kazi yetu ni kumwombea Yohana, basi. Ametimiza wajibu wake, ametimiza vizuri, basi. Tunamwambia Mungu, huyu alikaa kati yetu, ulimleta kati yetu, umempa uhai, sisi tunashukuru. Umempa imani, sisi tunashukuru. Umempa utume, sisi tunashukuru. Amejitahidi, basi tunamuombea. Sisi tunamuombea apumzike kwa amani, kwa sababu tunajua yupo huko kwako wewe. Kama mtu yupo kwa Mungu, sasa unahangaika na nini? Ulitaka awe wapi sasa? Unataka aende wapi? Lazima kurudi kwa Mungu. Tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu. Kwa hiyo na Mungu, mtu akirudi kwa Mungu, yupo salama, si yupo kwa baba yake. Ulitaka akae wapi? Ulitaka aende wapi? Mtu anarudi yupo kwa baba yake. Kwa hiyo hakuna aliyeshirikiana na Mungu kumuumba huyu. Hakuna. Hayupo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua mipango yake, wakati unapofika basi nasema sasa nakutafuta wewe, namtaka wewe, nataka sasa kukaa na huyu, nataka basi, ndio hivyo. Na ndivyo tunavyoiacha dunia. Hivi ndivyo kila mmoja wetu tutakavyoiacha dunia. Sisi ni wasafiri. Sisi ni wasafiri. Kwa hiyo sisi ni wasafiri, hapa tupo tu, tunapita. Tunapita. Tusafiri salama. Tusafiri salama. Tunashukuru Mungu ametujengea mazingira mazuri ya kuishi hapa, ya kumtumikia, ya kutumikiana, ya basi tunapita turudi kwake mbinguni. Nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba.